Na ukafika hatua hata wanasheria hao hao walioandika mkataba hao hao wakaanza kubishana hao hao.
Kanisa limetoka hadharani kuitaka serikali iondoe, ifute mkataba huu wa bandari.
Sasa kwa hapa kwetu tunalisoma leo, tunasukumwa na dhamira moja tu ya uzalendo na utaifa.
Ni mapema sana jambo la bandari kulihusisha na dini, lakini limeshaanza kuwa la udini.
Kwa kinachotusukuma sisi ni utaifa wetu, sio udhehebu wetu wala sio maslahi yetu binafsi.
E bwana, kimenuka tena huku kimeumana tena, kimeumana sana. Rais wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC leo ameibuka hadharani na kutolea ufafanuzi zaidi waraka wao, tamko lao kwa serikali kuhusiana na bandari. Utakumbuka kwamba ufafanuzi huu wa rais wa baraza hili la maaskofu umekuja baada ya mashambulizi makali kutoka kwa Anthony Lusekelo, mzee wa upako, ambaye amekosoa vikali tamko hilo akisema ni kuleta udini Katoliki kuzungumzia masuala ya bandari wakati ni masuala ya kisiasa. E bwana, hamtaji moja kwa moja Lusekelo, lakini ukiwa na akili zako timamu utajua majibu mengine yanaenda moja kwa moja kumjibu Anthony Lusekelo. E bwana, tusikilize majibu haya na ufafanuzi huu wa tamko hilo uliotolewa na rais wa Baraza la Maaskofu TEC. E bwana, ni vuta ni kuvute.
Tangu tulipojulishwa kwamba nchi yetu imesaini makubaliano ya uendelezaji wa bandari zetu na nchi na falme za Kiarabu huko Dubai, serikali iliruhusu watu wajadili, watoe maoni, na hiyo ruhusa inaendelea. Na tangu kipindi hicho kumekuwa na majadiliano marefu, kukiwa na uvutano wa watu mbalimbali, wasomi na wasiokuwa wasomi pia, walimu na wanafunzi wao, wanaulizana, wanabishana, na mvutano huu tulifikiri unaisha haraka, lakini umeendelea na ukafika hatua hata wanasheria hao hao walioandika mkataba hao hao wakaanza kubishana hao hao, na wanaambiana majina na Buyanga na nini. Sasa tukasema leta tunamwamini nani hapa? Hao hao waliotuambia iko sawa, hao hao wanabishana na walimu wao. Sasa kadri mjadala ulipokuwa unaendelea, na hofu ikawa inaendelea kujengeka kati ya wananchi, kwa sababu hawana jibu la uhakika. Sasa kwa sababu tumelelewa kiimani, wananchi wamekuwa wanawafuata viongozi wa dini, sisi tukiwemo. Watuambia labda nyie mtueleze tuamini nini. Tunaona mjadala unaendelea na hatujui sasa usahihi uko wapi. Kwa viongozi wa dini katika nafasi tofauti tofauti wamejaribu kuzungumza na serikali na hata hao wataalamu ambao tunaamini wanaelewa vizuri masuala hayo. Majibu kwa kiasi yakawa yanatosha, kwa kiasi hayatoshi, na kukawa na ahadi kwamba tunashughulikia. Sasa kwa kuwa maswali yaliendelea na sisi tuliopewa dhamana ya uchungaji tukaendelea kuulizwa kuhusu jambo hilo na hatuna majibu, basi maaskofu Kanisa Katoliki tulikaa kutafakari, kwa sababu hili ni swala la kichungaji, linagusa jamii, lakini linagusa uchungaji wetu pia na huduma kwa taifa la Mungu, kwani kwa mujibu wa madaraja yetu tuliapishwa na mmeshuhudia ibada hapa kumtumikia taifa la Mungu. Kwa lugha ya Kibiblia ni wanakondoo wa Mungu na makasisi ni wachungaji. Mchungaji anaweza asiwe na majibu ya changamoto za kondoo wake. Ndio maana kuna wakati anachukua hatua za kuwauliza wanaojua ili kumsaidia mwana kondoo wake.
Hivyo tulitafakari na tukaandika, lugha fupi wanaita tamko, ili pia tuache kuulizwa ulizwa sasa kwa mnasemaje. Tumesema kupitia hilo tamko, na mahali pengi limesomwa, mahali pengine halijasomwa. Bahati mbaya wale ambao hawajapata nafasi ya kulisikia likisomwa wanapata nafasi ya kusikia hoja ya kuipinga. Kwa hiyo inaendelea kuleta vurugu. Sasa hapa kwetu tunalisoma leo na litasomwa pia katika mazingira mengine, parokia zetu na popote ambapo watu wanapaswa kutafakari. Tamko hili na huo usomaji wake unasukumwa na dhamira moja tu ya uzalendo na utaifa. Tunataka kuona kwamba nchi yetu inabaki na tunu zake. Tunu kubwa ni uhuru wake, umoja wake, maendeleo yake. Hizo ndizo tunu ambazo tunazipigania kwa mbinu ya kichungaji kama viongozi wa dini. Na bila shaka wapo wanaopigania tunu hizo kwa mbinu nyingine kadiri ya taaluma au shughuli zao. Kwa kinachotusukuma sisi ni utaifa wetu, sio udhehebu wetu wala sio maslahi yetu binafsi, ni utaifa wetu, kwa sababu tunajisikia tuna wajibu wa kulitetea taifa letu, na tunaona aibu kubwa kuliko zote ni pale taifa linapopotea tukiwa bado tunaangalia. Kwa hali hiyo, msikilize, mlitafakari kama namna yetu ya kutekeleza mausia ya Mungu kwa watu wake. Hatunakusudia kumtenga mtu wala kumgawanya mtu na mwingine, lakini tungependa, na tumewahi kutamka, tungependa wote tuwe pamoja, serikali na wananchi, na hata kama kuna wageni nchini mwetu nao wajisikie vizuri katika nchi hii huru ambayo ina sifa ya pekee katika bara la Afrika. Kwa hiyo nawaalikeni, msomaji hapa atasoma tamko hilo, mlitafakari kiimani na mliwekee mikakati ya kiimani ili tuendelee mbele katika umoja ule ule tulioachiwa na waasisi, na wakati huo tuendelee kutazamia maendeleo makubwa ya taifa letu, ambapo kila mwananchi anajisikia ana amani na furaha na ana matumaini ya kusonga mbele. Karibuni.